Dr. Hamza Hassan, karibu bosi.
Asante, sijui mnanisikia.
Sasa tunakusikia vizuri sana. Kwanza pole kwa kuugua. Kwanza wewe utatupa kwamba mrejesho miwili, mmoja wewe kama daktari, na pia nadhani ulikuwa na ujumbe wa kushare, nadhani kama ni ulikuwa ni mshukiwa ama umethibitishwa. Karibu sana.
Nashukuru sana. Ndaongea kama daktari na ndaongea kama mgonjwa wa nje.
Ndio.
Kama ulivyosikiza wazungumzaji wengine, kwa hapa Uingereza ukiwa mgonjwa unapiga, ukiwa unajisikia sasa hivi ya corona, unapiga namba inaitwa 111. 111 wana handle, wanadili na simu za wagonjwa. Wao wameshakuwa trained, lakini sio madaktari, sio manesi, wengine wanaweza wakawa. Kwa hiyo wanakuwa na chati na maelekezo na training kwamba wanakusikiliza, alafu wanakuambia na ugonjwa wako huo sio kwenda hospitali, inabidi upumzike, ufanye hiki na kile. Sasa baada ya hapo ukija kusema kwamba na problem ya ziada, wakagundua kwamba una complication zaidi, watakwambia seek medical advice. Huu ndio umefikia mwisho. Lakini kama unaweza kupata daktari wako ambaye ni GP wako, sasa hivi haumtembelei GP, mnaongea kwa simu, mnapata consultation kwa sababu ya kuzuia hiyo corona. GP surgery zimefungwa, madaktari wa familia hamuonani face to face. Ya pili, kama baada ya kutoka hapo, kama unaona umezidiwa, wanapiga ambulance. Sasa watu wa ambulance wana assess kwamba wewe unaumwa sana, kwamba unahitaji ambulance au ubaki nyumbani, urecover nyumbani. Na sometimes kwa sababu ya hali ilivyo sasa hivi, nazungumzia kwa London, ambulance inachukua masaa mengi kuja kumwona mgonjwa kwa sababu demand ni kubwa, mpaka masaa 4, masaa 6. Wakija nyumbani wakakuassess, wakikuta kwamba ugonjwa wako okay, ni probably ni corona, lakini hauko serious, hauna matatizo ya kupumua, watakushauri ukae nyumbani kupunguza, ukae nyumbani uweze kurecover, badala ya kwenda hospitalini ukawasambazie wengine njiani pamoja na kule hospitali, na kupunguza ile mkusanyiko wa watu wengi hospitali, kwa sababu kila mtu akienda hospitali watu wa afya watakuwa hawawezi wakadili na wagonjwa wengi wakati mmoja. Sasa cha pili, wagonjwa ambao wataweza kuchukuliwa na ambulance wakapelekwa hospitali ni wale wenye matatizo ya kupumua na wako serious, wazee na wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu chronic kama vile sukari, moyo, mapafu, COPD, pamoja na magonjwa kama lupus, wenye magonjwa mengine ya kansa. Mnanisikia?
Tunakusikia vizuri, endelea.
Yeah.
Karibu.
Kwa hiyo hao ndio wanachukuliwa na ambulance wanapelekwa kule, na ambao wanahitaji ventilators. Kwa hiyo kwa experience ya kwangu mimi, kabla sijaenda kwenye upande wa kuumwa, wagonjwa wanaopelekwa na ambulance symptoms ambazo ni ndogo na hawana ambao ni chronic. Kwa hiyo tuna avoid kupeleka wagonjwa wengi unnecessary hospitali, na ambulance na wale 111 ambao mnapiga namba wanajaribu kuselect wagonjwa ambao nani anahitaji huduma ya kwenda emergency. Sasa kuna wagonjwa ambao katika ndugu zangu ambao wao walipata hiyo ugonjwa na wakapimwa ni positive. Mmoja alilazwa wiki iliyopita na alikuwa positive na aliporecover akarudishwa nyumbani, lakini na mume wake akawa anaumwa. Na mume wake naye akawa hawezi, wakawa na zile symptoms mtakuja kueleza. Kwa hiyo ambulance wakasema wewe huna complication na huyu mwingine hawezi, yuko sawa. Kwa hiyo najua mko positive kwa sababu mko pamoja, lakini mnakuwa better off nyumbani, mtarecover. Na unapoenda hospitali ukiwa na immunity low, unaweza kupiki magonjwa mengine licha ya kusambaza. Hiyo ndio hali halisi. Sasa kwa upande wangu mimi, upande wa pili ni kwamba Dr. Nasibu ameongea na Dr. Mlawa, sehemu kubwa za hospitali za Uingereza frontline workers hawajawa wengi hawako tested. Either manasi au madaktari na healthcare hawako tested kwa ajili ya vipimo, vinakuwa ni priority kwa wagonjwa ambao wako mahututi na ambao really wana magonjwa ya ziada na wanaotaka huduma. Kwa hiyo serikali imeahidi within next week wataanza kutoa test kwa frontline workers. Kwa hiyo hatujui wangapi wanayo katika frontline workers. Hiyo ndio hali halisi. Alafu kitu kingine ni kwamba namba ambayo mnaiona ambayo amesema ni 5,000 ambao wamekuwa tested positive, Hawa positive 17 ndio wamepimwa hospitalini, lakini wengi ambao wako positive wameambiwa wakae nyumbani, hata dalili ni 100% corona, wanaambiwa wakae nyumbani kwa sababu hawana complication. Kwa hiyo hii namba inaweza ikawa ni ndogo ndogo sana ya 17,079 ambayo ni ya leo. Hawa ni walikuwa tested hospitali. Sisi ambao hatujawa tested hospitali tuko wengi sana, na nimekuwa napata simu za Watanzania wengi kila siku, 3, 4, 5 wana corona, wako nyumbani kwa zile symptoms. Na wamejaribu
So, kwa hiyo wewe umethibitika ama umejishuku?
Nimejishuku kwa sababu symptoms zilikuwa nyingi na nimesuffer sana, na nimeweza kuongea na madokta wenzangu ambao wako kwenye organization ya nani ya healthcare wa Tanzania Uingereza, na nilipima damu lakini sikupima corona kwa sababu hawakutest. Priority ya kutest.
Hebu tupe picha ya dalili gani ulikuwa nazo wewe, maanake hiyo issue ya dalili kidogo imekuwa na sintofahamu. Naomba tu nigusie kwamba mwanzoni wengi tulikuwa tunasikia kwamba huu ni ugonjwa ambao unakuwa na homa kali, unakuwa na kikohozi kikavu. Sasa hivi tumesikia dalili zinakwenda mpaka unaweza usiwe na uwezo wa kunusa, kwamba hiyo anosmia. Tumesikia kwamba wengine wana present kwamba wanaharisha.
Yes.
Hiyo imekuwa pia ni dalili moja, na wengine wanapeleza kwamba wanakuwa na maumivu makali ya viungo. Sijui wewe binafsi wewe ilikuwaje dalili zako?
Mimi nilikuwa na stage mbili. Wiki mbili nilikuwa ninaumwa mwili mzima, nakohoa, nilikuwa siugui, yani kifua kinauma, nimelala wiki mbili. Baadaye baada ya wiki ya pili bado najisikia vibaya, nimelala kitandani, nikaongea na Dr. Mlawa akaniambia nikafanye vipimo vya damu kwenye hospitali yake. Kwa hiyo nikaenda tu fasta na taxi, akafanya vipimo vyote, baadaye akatumia test zikawa zote negative. So lazima viral infection ionyeshe CRP raised au white cells, lakini symptoms zilikuwa nyingi.
Sawa. Sawa.
Sasa baada ya hapo nilivyoona kama nimerecover, nikaenda kazini. Within 4 days ikifika jioni na nikitembea nakosa pumzi, alafu inabidi nisimame, alafu ikifika usiku napata temperature. Sasa hali ilivyokuwa, nikawa napata fever mpaka 39, na niliwatumia rafiki zangu hapo 39, 40, 38, kikohozi kavu yes, na makohozi mengi tu kwenye kifua. Na kitu kingine ilikuwa ni kila chakula naenda toilet moja kwa moja ni diarrhea. Mwili ulikuwa unauma wote, especially mbavu, na hata ukifanya massage haiponeshi sababu maumivu yako ndani ya kifua. Unakosa hamu ya chakula, unakosa hiyo harufu ya chakula huisikii, na unaona taste. The only thing ilikuwa naweza tukatest nakula ilikuwa ni machungwa na mandimu kwa wingi, na nitaeleza remedy gani ambayo nimetumia kidogo imenisaidia kwa additional. Kitu kingine, licha ya kukosa test ya chakula, nilifikia kiwango nikawa na makohozi yangu na damu nyingi.
I see.
Sasa kwa stage hiyo
Ndio.
nilivyoongea na nani hii na 111 wakaniambia kama huna chronic condition nyingine na huwezi unaweza ukapumua, you don't need to go. Lakini ninachohakikishia Frank, nilipokwenda mwili ulikuwa ukilala unauma mwili wote, kiasi ambacho dawa nilizokuwa natumia ni pamoja za kunisaidia kulala ili nisahau ile maumivu usiku.
Ndio.
Na kuna position unaweza ukalala za mbavu, unaweza ukatamani ugeuke upande mwingine, lakini kuna combination nyingine kwamba unakuwa unalala muda wote, inaweza ikachangia mwili kuuma vile vile.
Yeah.
Sasa